Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Ida Patrick. Leo ni siku ya 12 tangu niingie kwenye madhabahu hii.
Ndio.
Amen. Amen.
Na siku ya kwanza nilivyoingia hapa, kuhani
Amen.
Amen.
alivyotuambia tutoe sadaka, nikaja kutoa sadaka hapa.
Ndio.
Akaniambia, mama, nakuona umevimba, lakini wewe unaona kwamba labda hata wewe mwenyewe unaona kwamba umenenepa, lakini hujanenepa, umevimba.
Ndio.
Nikamwambia kweli baba, nasikia naumwa sehemu za kifua na kwenye mbavu. Akaniambia basi kaa hapo. Nikakaa. Baadaye akaja akaniambia njoo, akaniombea. Alivyoniombea akaja akaniambia nimuone ofisini. Nikaenda nikamwona ofisini, akaniombea tena.
Ndio. Ndio.
Tangu siku hiyo mpaka leo yale maumivu sisikii tena, nimepona.
Ndio. Ah. Yeah. Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Amen.
Na kupitia pia agano la chumvi,
Ndio.
Ndio.
nilikuja hapa tukapewa chumvi, baba akatuelekeza twende tukanyunyize nyumbani.
Ndio. Ndio.
Tukanyunyiza. Nilikuwa na panya wananisumbua sana na pia mende.
Ndio.
Mpaka sasa hivi sijaona tena usumbufu wa aina yoyote.
Amen, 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 amen. Mende, panya, hizo ni roho za mikosi.
Eh.
Kwa majina yangu naitwa Rose Emmanuel, ni mtoto wa madhabahu ya uzima na amani.
Amen.
Kwa kweli nimepata amani.
Amen.
Ninamtukuza Yesu kupitia maombi ya agano la chumvi.
Amen.
Pale ninapoishi, tulipohamia tukakuta kwenye ceiling board kuna matobo mawili. Hayo matobo nikauliza ni ya nini? Yule mama mwenye nyumba akaniambia uwaga kulikuja nyuki, wakawa wanawatesa wapangaji wa pale, wanawang'ata. Kwa hiyo wakawa wametoboa pale, wakawasha moto ili wale nyuki waondoke.
Ndio.
Baada ya kumuuliza nimekaa kidogo, nikashangaa siku hiyo nyuki wamekuja, wamejaa chumbani. Sasa mtoto akaniita, mama njoo na wadudu. Kuingia nikakuta ni nyuki.
Ndio.
Nikabidi niombe ile dawa ya rungu, nikawapulizia, wakawa wamekimbia. Basi nikachukua vitambaa nikawa nimezuia pale ili wasipate kuingia. Lakini wakawa wanapenya kwenye sehemu ambazo ziko wazi wanaingia, wakawa wamenitesa sana wale nyuki. Kwa hiyo wakija napulizia ile dawa ya rungu wanaondoka, lakini wanakaa kidogo wanarudi. Kwa hiyo tokea nimehamia pale ni mara ya tatu sasa wale nyuki wanakuja na kuondoka, wanakuja na kuondoka.
Ndio.
Basi kupitia maombi ya agano la chumvi kwa imani, nakumbuka Jumatatu ile mimi sikuja, mume wangu akawa amekuja na watoto wakawa wameleta zile chumvi.
Amen.
Wakanipa maelekezo, wakasema baba kuhani amesema kama kuna wadudu wowote wanaokutesa, chukua hii chumvi mwaga kule mahali au wadudu wanapita.
Ndio.
Nikasema jamani, mimi hao nyuki ndio kikwazo. Na hapo wamesharudi sasa, wako huko. Hatulali jamani, usiku ni wanalia, mchana unakuta wanaingia. Basi mimi nikawa nimechukua ile chumvi, mume wangu kwanza akamwagia na mimi nikawa nanena. Baadaye nikachukua ile chumvi nikamwaga, sifiki lakini nikamwaga, nikasema huko huko uwepo wa hii chumvi wakute au nyuki waondoke.
Amen, amen.
Wakaniambia utasubiri baada ya siku mbili. Kweli nimemwaga ile Jumanne asubuhi, nikakaa Jumanne ile mchana na Jumatano.
Ndio.
Alhamisi nimeenda kuangalia wale nyuki hawapo, wameondoka.
Ah! Sema moto wa chumvi, moto wa chumvi.
Moto wa chumvi.
Wa chumvi. Kwa hiyo ninamtukuza Yesu kupitia maombi haya ya agano.
Endelea.
Nimejifunza pia kuwa na kitendo cha imani.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Modesta Shirima, ni mtoto wa madhabahu ya uzima na amani. Baba kuhani ni babangu wa kiroho na mama kuhani ni mamangu wa kiroho. Namshukuru Yesu na kumshuhudia siku ya leo. Kabla ya maombi ya mafuta ya kuondoa kutu zote mwilini, nilikuwa nawashwa sana kwenye miguu kuanzia magoti kwenda chini. Yaani sana sana ni usiku.
Ndio.
Yaani naweza nikaamka usiku nikajikuna mpaka nikachoka. Lakini ile tarehe 11 mwezi wa 8 Ndio ulitupaka yale mafuta ya kuondoa kutu mwilini.
Ndio. Ndio.
Kweli nilijipaka nikamwambia Yesu, naomba uniondolee huu mwasho unaniwasha, unanisumbua usiku silali vizuri, naomba uniondolee. Kweli Yesu aliondoa na mpaka leo sijawahi kujikuna tena.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Amen, amen, amen.
Ushuhuda wangu wa pili ni kuhusu agano la chumvi.
Ndio.
Nilikuwa nakohoa sana.
Ndio.
Kile ikifika usiku yani nakohoa nakohoa.
Ndio.
Ikifika kwenye saa 7 saa 8 naamka naanza kukaa naanza kukohoa. Lakini kupitia agano la chumvi iliyofanyika tarehe 10 na juzi Jumatano.
Ndio.
Nilipofika nyumbani nikafuata maelekezo kuhani aliyotuelekeza.
Amen.
Kabla sijalala nikajipaka kifuani.
Ndio.
Nilivyojipaka kifuani nikachukua chumvi kidogo nikaweka mkononi nikalamba.
Ndio.
Baada ya kulamba nikatapika. Nilivyotapika nikalala. Nilivyolala kuanzia ile muda nilolala kwenye saa 5 hadi asubuhi na mpaka leo sijawahi kukohoa tena.
Amen, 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 amen. Sema Bwana Yesu anatenda.
Namshukuru Yesu kwa kuniponya haya yote.
Na Yesu atukuzwe. Kwa jina naitwa Esther Godfrey Molel.
Karibu.
Mimi natoa ushuhuda kwa ajili ilikuwa mende zilikuwa kwangu. Lakini hizo mende ilikuwa mimi nafikiri ilikuwa inatoka kwa akili yangu, ilikuwa nasema labda inatoka kwenye chemba inafata nani ile bomba linaingia ndani, maana mimi choo changu ni cha ndani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nikawa nanunua tu madawa paka za manukato paka za nini ili hizi mende ziishe.
Ndio.
Lakini sasa hazitaki kuisha, ikaondoka ikaniingilia kwenye kabati la nguo.
Ndio.
Ikawa ukifungua kabati unaona zinakimbia pa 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 pa. Haya, ukifungua masanduku pa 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 pa. Nikasema hii ni balaa gani? Yaani hizi mende zitaisha lini?
Ndio.
Sasa nilipochukua chumvi nikasema ngoja niwaekee chumvi wateketee katika jina la Yesu, na kama kuna watesi wanaonifuatilia kwa njia ya mende wateketee nao.
Amen.
Hiyo chumvi ulichukua wapi?
Basi hapa madhabahuni hapa Uzima na Amani.
Amen.
Amen.
Basi nikachukua hiyo chumvi nikanyunyuzia kwenye masanduku, nikanyunyuzia kwenye ile shimo la hapo ndani la choo la ndani, nikaweka nikatupia hiyo chumvi pamoja na kule kwenye kabati, nikanyunyuzia nyunyuzia tu. Nikamaliza. Sikuona tena ikicheza kwenye kabati wala kwenye masanduku wala hapo choo. Nikamshukuru Mungu, nimemshukuru sana, maana ilikuwa hiyo ni kero kwa kweli. Mimi kwa uchafu siipendi, ilikuwa naona kama hivi, mbona sasa mimi ni mchafu, mbona nafanya usafi sana hii nyumba, lakini mende haitaki kuisha.
Ndio.
Lakini sasa imeisha katika jina la Yesu Baba Nazareth.
Amen, amen, amen.
Imeisha. Namshukuru Mungu na nampa sifa na utukufu.